Mheshimiwa Spika, ibara ya 6 ibara ndogo ya kwanza inaeleza kuwa kila mkurugenzi wa jiji, mkurugenzi wa manispaa, mkurugenzi wa mji na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya atakuwa msimamizi wa uchaguzi kwa madhumuni ya kuendesha uchaguzi katika jimbo au kata. Mheshimiwa Spika, kamati ilikuwa na maoni kwamba sheria isiweke ulazima kwa mkurugenzi mtendaji kusimamia uchaguzi na badala yake kuwepo na masharti ya mtumishi wa umma mwandamizi au mtu mwingine yeyote mwenye sifa kuteuliwa kuwa msimamizi wa uchaguzi au msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Serikali iliona kuwa umuhimu wa wakurugenzi watendaji kutajwa kwenye sheria kwa kuwa Mahakama ya Rufaa ya Tanzania kwenye kesi ya madai namba 138/2019 na Mahakama ya Afrika ya Watu na Haki za Binadamu kwenye kesi ya madai namba 11/2020 ziliamua kuwa wakurugenzi kusimamia uchaguzi hakukiuki masharti ya katiba wala mkataba wa Afrika na watu na haki za binadamu mtawalia. Mheshimiwa Spika, kamati bado ina maoni kuwa hakuna ulazima wa sheria kuweka sharti kwa mkurugenzi wa jiji, manispaa, mji na wilaya kuwa wasimamizi wa uchaguzi au wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kwa kuwa uzoefu unaonyesha wapo wakurugenzi kwa sababu mbalimbali wanapoteza sifa za kuwa wasimamizi wa uchaguzi. Mheshimiwa Spika, kwa muktadha huo, kamati imeandaa jedwali la marekebisho ya kamati ya kuwatumia watumishi wa umma waandamizi ama mtu yoyote mwenye sifa kwa madhumuni ya kuendesha uchaguzi katika jimbo au kata. Mheshimiwa Spika, ibara ya 8 ina